Ya kujibu. Hujakatazwa kutembea wewe kwenda Singapore wala Guangzhou wala wapi wala New York wala wapi Johannesburg, nenda unapotaka, fasihu fil ardh. Lakini kitu gani unakitanguliza mbele ya Mola wako? Kuna majukumu gani yako mbele yako wewe? Makafiri na watu wa batil wanatoa mali zao liyasuddu an sabilillah. Watu watoa mali kwa ajili ya kuzuia njia ya Allah na dini ya Allah. Wewe mali yako uichezea? Una akili? Una imani? Hujui kuna maswali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe una nini wewe? Sasa pale unapoondolewa baraka katika mali ndio utaanza kulalamika. Utaanza kulalamika, jua mimi. Kuna wengine walipata mali walipokaziwa hivi, maana baadhi ya tawala zikipita zinakaza hivi, unaanza kulalamika, unajua wakati ule bwana, mimi nilikuwa na mimi ngapi sijui huko. Ataanza kutaja mwenye pesa zote alizokuwa nazo. Kumbe hizi ulikuwa nazo. Sisi tutakuona kama sisi tu wewe. Tutakuwa mwenzetu sisi ni fakiri, nawe pia huna, kwa sababu tukizungumza leo walalamika huna, kumbe una zote hizi. Lakini hapo wazungumza ishakwenda, au kafilisika, au mambo yaliyopita. Kwa hiyo nazungumza haya si kwa lengo la kutaka kumuumbua mtu au kutaka la, nazungumza haya tuonyeshe namna tulivyokuwa tumeghafilika katika jambo la vipato, vipato vya halali na vya haramu. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka uwanja wazi katika ulimwengu na ameweka mapato ya halali na ya haramu. Sasa wewe utachagua utaogelea kwenye uwanja upi, fani yako iko wapi? Lakini ufahamu kwamba popote utakapoogelea utakwenda kuulizwa. Hivyo hivyo katika matumizi, kuna viwanja vya halali na viwanja vya haramu. Lakini pia kuna viwanja vile, yani viwanja vya halali vinagawanyika, viko vyako wewe mwenyewe binafsi mubah na umewekewa utaratibu, lakini pia kuna sehemu za kheri ambazo wenzetu walikuwa wakipupia katika kheri. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan, kalla bal la tukrimuna al-yatim.